Vile tumekaa hapa inaendelea tao.
Hii light yako. Zima light.
It means kila mtu amejua right yake.
Zima light.
Umesukumwa na njaa mpaka kwa kona, mtoto yako pia amesukumwa. Sasa mtoto anamwambia baba, baba tulia, wacha niende. Hiyo ndio the reason wanasema wanataka tu youth. Lakini hata kama wewe ni mtu mzima umeona umesukumwa sana, wewe pia you are free. Unaweza join hao watu. But kitu nasema tuwache mambo ya kupiga mdomo, unasemanga watu waache kukaa kama Kinjekitile Ngwale. Eh? Watu waache kukaa kama Kinjekitile Ngwale. Leader ya Nyamwesi huko TZ, masaa ya Jaman na TZ walikuwa wanapigana. Anadanganya wengine, endeni uchukue maji na unga, alafu umwage kidogo hadi risasi haitafanya nini, haitashika mtu. Alafu akienda kumenyana na Jaman, Kinjekitile Ngwale yako kwa nyumba yake.
Eh, mwambie.
Unaona?
Kuna wengine wanapiga mdomo hapa.
Ukijua baba, kuna wengine wametrust wengine hapa. Si kwa ubaya, mimi nasema tu.
Waambie Songa.
Wengine unaweza pata mtu ametrust Songa. Anasema mimi nikiona Songa ameenda, mimi nafanya nitaenda ama ni aje? Nikiona Songa ako mbele, itakuwa mbele. Lakini imefanyika vizuri. Na kinataka kumwambia Mr. Ruto, kaa we ni binadamu. Hii generation ya saa hii bwana wana Roma. Sikudanganyi. Wana si kama mimi nasema hii maandamano nimeona leo sijawahi ona hata ya hela unasema hata ya kukula kiapo ifiki. Watu wanasema wale walikuwa tao wanaweza kuwa over 1 point something. Over 1 point something million. Na wasichana warembo unaona wale maslahi unasemanga wale ni wakukaa kwa nyumba ni ya kisu.
Kabisa, waambie Songa.
Wale ndio walikuwa kwa barabara.
Waambie Songa.
Huyo Slay Queen.
Eh.
Masura ambaye walikuwa nyumbani leo.
Wanaogopa. Waambie Songa. Waambie. Kumbe Songa amekuwa maandamano, maslahi queen.
Maslay Queen. Alafu mimi nataka kucongratulate watu wa Central. Mimi nataka kucongratulate watu according to vile umefanya kazi. Kwanza percentage ya 98 napewa watu kutoka Central.
Thank you.
Bwana, watu wamepiga kazi leo.
Tumefanya kazi sana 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 Nyeri, tumefanya kazi vizuri.
Sababu gani? Wacha nieri. Unapata mzee. Bwana, hizi vitu hatufai kuweka kwa social media. Naweza shika. Unapata mzee. Unaona hii spray ya kupiga naye hii ya mende ama ya mboga.
Mende.
Macho yako unamwekea tu hivi na paa. Unasikia kama anasema mimi ni Baba Njeri. Umejua mimi ni Baba Njeri. Mimi ni Baba Njeri. Unamwambia Baba Njeri kuja. Anakuwekea. Na una proceed na kubeba bango juu. Unamwambia Ruto tumefanya nini, tumechoka. Hata kama umekwama Sakai, umekwama kwa miti, watu watakung'oa. Kukwama unaweza kwama. Unaona hata ule alikuwa kwa Biblia. Alikwama masaa ya John the Baptist alikwama. John alikuwa anahubiri, baada alikwama kwa miti, lakini masaa Mesaya aliingia. Injili alipigiwa tu moja akasema pesa zote nimezaa sasa nitarudisha. Alitii. Alafu tukiacha ukabila bwana, kitu niliona leo bwana, hakuna ukabila bwana. Kama uko njaa,
Ajua kabila.
dem Makambas, how can I help you? Bwana, tulikuwa yani mtu wa Central hakuna kuongea Kikuyu, Mkamba hakuna kuongea Mkamba, Jaluo hakuna kuongea Mera. Ni Kiswahili na Kizungu kama unajua. Ah, kama ni Bantu anajua Kiswahili.
Wewe nani anataka kanga?
Though kila kitu kifanyika lazima tupate demerit, disadvantage na advantage.
Police spokesman.
Hata masaa ya Mau Mau kuna wengine walikufa kina Dedan Kimathi, lakini at long last tulipata independence. Ama ni aje? Watu kama wamekufa kama shujaa. Kikuyu congratulations. Na nimebeba mkono mimi Jaluo kutoka Migori. Congratulations. Wakale congratulations. Watu wanajuanga tu Omera ndio wanaenda kwa maandamano. Leo hii tulikuwa wageni.
Umejua mgeni ukienda kwa nyumba ya mtu huwezi kuwa na haraka, ile kitu umeletwa ndio unakula. Lakini nimepata kama hao kabila wawili wanajua kusafu wageni nyama. Wengine wanasema ati ukaenda sasa wanakupea cabbage. Hakuna waru. Leo tunakula tu nyama. Nyama. Tena umeona kitu vile walitoka walifanya Eldoret. Mimi nasema kama Ruto ataenda, ukijua uko na 50 years and above, enda nyumbani. Sasa sisi ndio tunataka kuchukua kasi. Juu tumesema, hata baba alisema alikubali hiyo kitu tunafanya. Kama uko na 50 years kaa kwa nyumba. Ukiona huyu mtoto yako hata yeye wewe ndio utakaa na yeye hapo, utamsomesha, at long last hakuna kazi. Ataiba hiyo TV yako uko naye hapo juu anataka pesa. Mwambie aende. Mwanaume anakufa na nje, Wajaluo wanasemanga hivyo. Dhiang' tho gi lum e dhoge.
Ng'ombe inakula na nyasi, inakufa na nyasi
Ng'ombe inakufa na nyasi kwa mdomo. Tukae tuna amani, tuombea Kenya. Mahali Kenya imefika bwana ni kunoma. Kama uliona Mkenya ako US ana ako kwa barabara. Mkenya, alafu to make it worst. Ya mwisho bwana. Uniongeze dakika 2. Ya mwisho. Nataka kumwambia polisi. Mimi kitu iliniuma sana. Hiyo ndio uende weke. Hizi zingine usiweke. Iliniuma sana. Bwana, jana Ruto alipeleka maaskari 408. Jana saa 5. To make it worst, Jaluo ameweka command. Na alipeleka, for example, wewe unaenda mama yako brother yako alikufa, sisi wako akakufa, umebaki na watoto na mama yako, alafu unasikia unaenda Haiti. Wewe as parent, jibu hiyo swali, utakubali? Nitamwambia hata kama ni kazi kuwe. Mimi ingekuwa kini sawa sawa, mimi ni polisi, jana ningeacha kazi. Haiti unapelekwa Haiti, utarudi kama wewe ni maiti. Haiti maiti. Wale walifika tu huko, lakini tuombea Kenya. Hakuna vile unaweza exchange binadamu na pesa, sikudanganyi. Na Amerika ndio inaleta kila kitu. Kama Amerika ndio wako superpower, kila kitu wako nayo, na bado wanakuja wanachukua kama polisi. Tear gas ndiye ilikata mkono. Sasa atadili na Mrabu aje? Wangapi wanajua Haiti mahali Haiti iko?
iko karibu na Amerika.
Haiti iko South America kama ni aje?
Eh, iko huko jirani sana.
Na wale ni Warabu, si mzungu. Na to make it worse, wale wanaongea French, si kizungu. Haiti was colonized by French ama France. Wanaongea ki French, ni national language ama ni aje? Na polisi ya Kenya jui French.
Hata kizungu.
Ataongea Kiswahili. Alafu to make it worse, Ruto anachukua polisi ya traffic anapeleka.
Na huko hakuna kuchukua hongo.
Kwani huko kuna jam?